Majani chai yetu hatuwezi kupeleka nchi jirani ya Sudan kwa sababu pale na wahuni wengine ambao wanampatia passport ya Kenya. Hebu fikiria wewe kijana wa Katanga, wa Gatunyu hapa, wewe ukitaka kupatiwa, na wewe ni mwananchi wa Kenya, unataka passport, badala ya kupatia napatia watu wa nchi zingine, badala ya kupatia ID yako. Na sasa tunawaomba kwa heshima zote, kuanzia tarehe 29 mwezi huu wataanza kupeana kura tena. Tunawasihi vijana wote, yule mtu mwenye ID jitokeze uchukue kura, ndio wakati unaofaa mwaka ujao jamaa aende nyumbani. Tayari ameishi kwamba ameshindwa, tayari ameishi ameshindwa. Anaanza kusema ati atafutiwe watu 25 kwa kila polling station kama hii ya Katanga, alafu kila mwisho wa mwezi anakuwekea shilingi 5,000 akuonge ndio mpigie kura. Wangapi anasema tutachukua hiyo pesa na hatutampigia kura? Wangapi? Kwa hivyo tayari Wakenya wameamua, na mtaona vile mtashangaa. Watu wameamua. Huyu jamaa hata anasema ati ametenga shilingi bilioni 2 za kulipa wale watoto walipigwa risasi na askari. Hatujaona askari moja ambaye amepelekwa kwa mahakama. Kwa hivyo hata mambo ya hiyo 2 billion ni uhuni tupu. Hatuwezi kuamini yeye mpaka wale askari walipiga watoto risasi wakamatwe wapelekwe mahakamani. Kama vile ndugu RiggyG amesema, tukichukua mamlaka wote ambao waliua watoto wetu kiholela watapelekwa mbele ya sheria. Kwa hivyo tumekuja hapa tuseme asante kwa mbunge wenu Bwana Muriu, na mnasikia sasa hata jamii yenyu hapa Wadhonua, unajua hii ni area marafiki yangu alikuwa anaitwa De'Mathew. Wangapi alikuwa anasikiliza wimbo wa De'Mathew? Alikuwa rafiki yangu sana, aliimba wimbo ya Mudhonua, si mnakumbuka? Sasa ni makuso, tumeshikamana na ndugu zetu wengine kutoka Western Kenya wote, kutoka Kisii yote. Juzi tumekuwa Meru, Wakenya wamechoka na serikali hii dhalimu ya William Ruto. Kwa hivyo wewe kufikiria kumrudisha William Ruto ni kama kuharibu nchi yako na maisha yako ya usoni. Vile lishika Kibaki mkono, ndivyo tunashikana na RiggyG. Huyu jamaa aende. Wangapi wanasema tushikane na RiggyG? Na niwaambie ukweli, ukweli ni kwamba tukishikamana vile tulivyo, hakuna njia Ruto anaweza kuiba kura. Hii haibiki. Mimi nilisema, unajua alikuwa amezoea kuiba kura ya Raila. Mimi sio Raila. Mimi hawezi kuibia mimi. Nitaenda kwa Makuso tumfukuze. Si namna hiyo? Akishindwa atakubali atoke Ikulu. Asipotoka Ikulu tutamtoa huko. Si namna hiyo? Asanteni sana. Ngoja rafiki waonyeshe viongozi hao wengine.
Asante. Haya, tuko na kuzo mwingine anaitwa Mheshimiwa Eugene Wamalwa kutoka.